Siku ya msichana Duniani huadhimishwa kila mwaka tarehe 12 mwezi wa Oktoba. Sherehe hiyo ya kumtukuza mtoto wa kike ilifanyika katika kaunti ya Garissa, ukumbi wa shule ya upili ya NEP Girls. Vikwazo vinavyozidi kuwa vizuizi katika maendeleo ya mtoto wa kike ni ndoa za mapema na visa vya ukeketaji.
Ukeketaji kwa wasichana ambapo inawafanya wasichana watoke shule mapema ndio wajitayarishe kuolewa. Pia kuna dhuluma za kufanya wasichana wafanya kazi mingi kuliko vijana, ambapo pia inafanya wasichana wachelewe kwa masomo yao.
Maka Kasim, mtetezi wa haki za wasichana, ametaja wazee kama athari kwa wasichana, kwani wanaozwa mapema hasa msimu huu wa ukame ili kukidhi masurufu na hata mahitaji yao ya kila siku.
Pia kuna wasichana ambapo wanalazimishwa kuolewa na wazazi wao kwa sababu ya ukame ambao saa hii umeenea Garissa County. Kwa miaka 3 hatujapata mvua. Mzazi ana force msichana kuolewa ndio at least apate mapato ya kuendelesha maisha. Pia msichana anashindwa kuendelea na masomo yake ya kwenda secondary ama hata kukaa primary kwa sababu ya changamoto ya ukame. Kwa hizo sasa tumekuja kusherehekea na wao, tujadiliane ni vile ambavyo tunaweza soma, msichana anaweza endelea na masomo yake bila kukomesha katika.
Fatma Badhi, mwanaharakati mjini Garissa, alisema pia simu inachangia kuwanasa wasichana hawa katika tundu bovu, kwani wanaishia kuhimili na kuwa watoro shuleni.
Changamoto kwetu sisi kama wazazi, tuwe tukijua wasichana tusiwapatie masimu za runungu because ndo wanaanza sasa mapenzi at this early stage. Ndo sasa baadaye utakuwa ukiona that msichana kesho akikuwa dated na ako kwa hii boarding school na akuwe dated apelekwe kwa hizi marooms za hizi makejas ambaye vijana wamezi rent, itakuwa ni shida.
Wasichana wanafaa kuelimishwa na kupewa haki yao, na pia tunaambiwa kwamba wasichana wasifanyiwe vitendo vibaya kama vile kuozwa mapema na pia kuambiwa na pia kutopewa haki ya kwenda shuleni kusoma.
Yusuf, mkurugenzi wa jinsia mjini Garissa, alikashifu njia mbadala ya kusuluhisha migogoro mashuhuri sana kama maslaha kuchangia sana kwa wasichana kukosa haki zao.
Kama county juzi tumetunga sheria ambayo inaitwa gender, we have customized the gender policy ambao ilikuwa inatusaidia kutotiza mambo ya maslaha. One of the issues hiyo policy ilikuwa inaongea ni mambo ya maslaha. Kwa hivyo tunaomba wazazi, vitu za dhulma za watoto kijinsia, watoto hasa tusifanye maslaha. Unaona mtoto mwaka 6, mwaka 7, mwaka 8 anadhulumiwa, anafanyiwa mabaya, alafu wazee wanakaa kuchukua pesa, na hiyo pesa hata imsaidie mtoto, pesa inaenda kwa wazee, na tunaona hiyo ni dhulma zaidi. Wacha haki itendeke kwa hiyo mtoto aende kotini. Last week pia tulifunga mtu kwa miaka 20. The actually successful cases about we are proud of since tumeform gender technical work group.
Khalid Abdirizak Mohamud, Runinga ya Alpha, Garissa.